Wema na ubaya vyote ni mbegu na vyote ukivipanda vinaota na mvunaji ni wewe ulivipanda. Tunakumbushana tu kwamba ukipanda bangi huwezi kuvuna mchicha, utavuna bangi. Unaweza kuishi miaka mingi ukiteseka kwa sababu kuna watu uliwatesa. Hapo maana yake unavuna ulichopanda. Lakini pia unaweza kuishi miaka mingi ili ushuhudie wale waliokutesa wakiteseka. Tunakumbushana tu kwamba kila mtu huvuna alichopanda na sio alikopanda. Watu wenye ujasiri mkubwa katika kufeli wakipata changamoto hulia hadi Kiingereza huku wakijiuliza why me, na kisha kuendelea kulia. Kutenda ubaya ni sawa na kutema mate juu, lazima yakurudie. Tunakumbushana tu kwamba usimtendee mwenzako kile ambacho wewe haupendi kutendewa. Juhudi za kutumia nguvu nyingi bila akili hazitakufikisha popote zaidi ya kusaidia wengine kufanikiwa kupitia wewe. Tunakumbushana tu kuwekeza kwenye akili, maana nguvu zina ukomo, akili haina ukomo. Unapozinguana na mpenzi wako, usiwe na tabia ya kumshtaki kwa ndugu zako, maana siku utakapomsamehe ndugu zako hawatamsamehe. Tunakumbushana tu kwamba kama ukiona mahusiano yako hayasongi, songa wewe. Kupanga matumizi kwa pesa za watu ni utapeli. Kumbuka, jasho la mtu haliliwi. Tunakumbushana tu kwamba ukila vya watu usilalamike na vyako vikiliwa, maana lazima viliwe tu. Utajiri hauji kwa ubahili, utajiri unakuja kwa utoaji. Ndio maana wanaotoaga misaada mikubwa wanaendelea kutajirika na mabahili wanaendelea kukaukiana tu. Tunakumbushana tu kwamba asiyepoteza haokoti. Hakuna matumizi mabaya ya pesa. Shida ni kwamba pesa hazipo. Kama hauna pesa, hata ukiona mtu kanunua kigari cha watoto wake, utasema ni matumizi mabaya ya pesa, bora angenunua debe la unga na maharage. Tunakumbushana tu kutafuta pesa ili tuache kutumia kwa matumizi ya watu. Kumbuka Mungu ni wa kila kitu, sio magumu tu. Hivyo jenga mahusiano mazuri na Mungu wako. Kumkumbuka Mungu wakati wa magumu tu. Magumu yatakuwa sehemu ya maisha yako, maana akiyaondoa utamkimbia. Hii ni Mkoi TV Online. Mimi ni Hilal Kanal. Mwandishi wa makala hii ni Dennis Mpagaze.
Mkoi TV.
Mali za mume wangu zote zilikuwa chini yangu, biashara nilikuwa nimezikamata mimi mwenyewe. Na yule binti nilimsambazia ujumbe kwa wapambe wa kwetu, nikamwambia ninamtaka siku yake aje atie mguu hapa kwenye nyumba yangu hii. Kama sikumkunguta na bastola mimi, hata familia yake msahau katika maisha yake. Kwa kweli nilichukia sana ndugu mwandishi. Nikasema popote pale nitakapomwona ama zake ama zangu, kama alitiwa mimba na mume wangu atajijua mwenyewe, akamtafutia huko kuzimu aliko, kwa sababu nyinyi wanaume nyinyi ni washenzi vibaya sana. Yaani na sisitiza kusema hivyo, yani natumia lugha chafu kwa sababu yani nimeumizwa vibaya sana mimi. Kwa jina naitwa Pili Athumani, ni mzaliwa wa Lindi mjini, nimesomea pale pale Lindi mjini na elimu yangu ya msingi nimemalizia pale pale Lindi mjini. Kwanza kabisa naomba nishukuru EFM Radio kwa kuanzisha kipindi kama hiki. Kwa kusema za kweli nawashukuru sana sana sana, kwa sababu wanafichua mambo mengi ambayo tunayo katika mioyo yetu. Mtu unapata uwezo wa kuliongea, hata mwanadamu mwingine akiliona anajifunza kupitia wewe. Umeona bwana, yani nashukuru sana EATV. Kwa kusema za kweli mimi umenikuta mkasa mkubwa kiasi kwamba nafikiria nianzie wapi. Mume wangu alinipa aibu ambayo sijapata kuiona. Yani nimezalilika, nimeumbuka, nimekashifika. Hivi ninavyoongea nafsi yangu inaumia mno. Inaumia. Mume wangu amejua kunizalilisha mimi mwanamke mwenzenu.
Nimezalilika kiasi kwamba kwanza mambo ya kutolewa katika magazeti, waandishi wa habari wanakuja wananioji mimi, nikifikiria sijui nianzie wapi nimalizie wapi, mume wangu alikosa nini mpaka ikafikia mahali kwenda kupata janga kama lile zito ambalo sitalisahau maishani mwangu. Nilikumbuka linaniumiza sana, linaniumiza mno. Kama nilivyotangulia kukuambia ndugu mwandishi, kiufupi yani wazazi wangu walijikita sana katika swala la kilimo. Na baba yangu mzazi alijitahidi sana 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 kunisomesha, na mimi sikutaka kuangusha wazee wangu. Nikasoma mpaka nikafikia hatua kufikia kusomea hotel management. Umeona, hapo sasa ndo nilipopata kukutana na huyo mzee. Kiukweli nasikitika, sijui nianzie wapi na nimalizie wapi. Kiukweli niliendelea na kazi vizuri, wateja mbalimbali wanakuja pale, tunabadilishana nao mawazo, wafanyakazi wenzangu. Namshukuru Mungu, pesa niliyokuwa nikipata ilikuwa inatosha kabisa kuwasaidia wazee wangu. Maisha yakaendelea hivyo hivyo, huku nikipanga mwenyewe maisha yangu, nifanyeje na mimi nije niwalipe wazee wangu kwa jinsi walivyokuwa wamenihangaikia. Basi namshukuru Mungu kwa kweli, sikufanya kuharibu pale kazini, na nilikuwa upande wa jikoni, nilikuwa napika kiasi kwamba mpaka bosi wangu walikuwa wageni wakitoka mbali na kabidhiwa mimi jiko, kinatakiwa chakula fulani, mimi napika pale. Kwa kusema kweli nilipata sifa nyingi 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 kwa bosi wangu, na alinipenda kiasi kwamba hata wakija wageni tofauti tofauti, mimi ndo napewa kazi ya kuandaa vyakula pale hotelini. Basi maisha yakawa hivyo, tukaendelea tu kukwazana kupo makazini, kuelewana kupo, lakini hizo zote zilikuwa nini, ni changamoto. Lakini baada ya hapo watu wengi walikuwa wanakuja wananitania tania, lakini akaja baba mmoja hivi, kwa kweli kwa jina siwezi nikamtaja kwa sababu naumia sana, naumia mno kwa sababu story yake ni ndefu kwa kweli. Hapa ninavyoongea nahisi kama kulia ama kupiga kelele. Basi baada ya hapo kwa kweli niko na rafiki yangu wenyewe tunaelewana. Kifupi watu walikuwa wanatuita kama mapacha. Huyo mzee alikuwa anapenda sana kututania, nyie mapacha? Nikamwambia hapana bwana, wengine tunaambia sisi mapacha. Lakini kiukweli yule mzee alitokea kunipenda. Nilikuwa sijui labda pengine mapenzi yalikuwa labda pengine nilikuwa napika chakula vizuri ama vipi, nilikuwa sijui. Lakini ilikuwa moyoni na mimi langu lilikuwa moyoni. Unaona, tukawa tunaendelea hivyo, anakuja pale anakula, anaondoka, anasifia chakula chetu. Umeona, si yeye tu, wateja wengi. Akija pale saa nyingine ananiita, kama kuna hela change ananipa. Basi ikawa ndo mazoea yake, na mimi sina habari, na mimi naendelea na kazi yangu iliyonileta pale mjini. Kiukweli yule mzee alituzoea vibaya mno. Hata wakati mwingine napokuwa ofu, akija pale akinikuta sipo alikosa amani. Na kama mimi sipo alikuwa hali chakula changu, labda mkute ule pacha wangu Asha. Umeona? Na wakati mwingine kama yeye Asha yupo basi alikuwa hali. Alituzoea vibaya mno kiasi kwamba mpaka baadhi bosi wetu alitia mashaka, inakuwaje? Mbona huyo mzee kama mapishi hayo bosi, mapishi. Mwanamke kupika bwana, na hasa kuzingatia si watu wa pwani, mapishi kwetu asili yetu. Umeona? Kiukweli yani tuliwavutia wengi sana kwa kuhusu mapishi yetu. Basi ikaendelea, ikaendelea, yule mzee akawa anakuja, sijui kinachoendelea na mimi sijui kinachoendelea kwake. Umeona bwana, ndugu mwandishi, mimi kipindi hiko nilikuwa na umri kama miaka 21 ama 22 hivi. Yeye alikuwa amenizidi umri kama na miaka 40 ama 45 hivi. Na kitu kukuita wewe mchumba, na sisi tulikuwa mabinti wadogo, ni kitu cha kawaida kwa binadamu yoyote. Sisi tulikuwa tunachukulia kama huyu mzee anatutania tu, lengo lake ni kwa sijui nini kuhusu mimi. Umeona? Basi maisha yakaendelea jamani, maisha yanaendelea hayo. Lakini moyoni mwake kwa kweli Mungu mwenyewe ndo anayejua. Umeona? Ndugu mwandishi, sisemi, ila na furaha ila na huzuni kwa kweli. Nahuzunika mno.
Umeona? Yakawa maisha yake ndo hayo, na mimi pia ikapelekea mali tena nikawa hata kama sikumuona kwa muda wiki mbili nasikitika, maana yake nilikuwa nishazoea kupata zile chenchi chenchi zile. Umeona eh? Nilikuwa ninazikosa zile chenchi chenchi. Siku akija nasema baba kaingia au babu kaingia. Maisha yalikuwa hivyo kwetu na shoga yangu yo Asha. Basi ikaenda ikaenda, lakini kumbe yule mzee alikuwa na lengo moja zuri sana kwangu mimi. Umeona? Kuna siku nakumbuka aliniomba nimtengee chakula. Katika kumtengea chakula kuna kikaratasi aliniandikia akaniwekea chini ya sahani. Nikakichukua kile kikaratasi nikaenda nacho jikoni kukisoma, akaniambia ana mazungumzo na mimi. Mimi nikasema huyu mzee ana mazungumzo na mimi. Mazungumzo gani? Lakini nikajua mazungumzo ya kawaida, pengine mzee amependa mapishi yetu hapa, pengine anataka kufungua hoteli sehemu, tukaanze kwa kazi ya hoteli, labda pengine na mshahara mnono. Mimi katika mawazo yangu nilijua hivyo. Kumbe lengo halikuwa hilo. Mimi nilichofanya nikaenda nikamjibu, tumekuelewa baba, hamna neno. Tupange siku ya ofu yangu, basi nitakuwa niko huru, nitaongea naye. Akalizika. Kweli siku ya ofu ilivyofika nikajiandaa mwenyewe vizuri kwa heshima na taazima. Kuna sehemu moja Lindi. Lindi kuna kijisehemu, siku nyingi tena kwa sababu miaka mingi ishapita nimeshakisahau. Tukakutana pale, ndo alipoanza kunieleza maombi yake yaliokuwa ndani ya nafsi yake. Kwa kweli nilishtuka. Nilishtuka mno, nikajiuliza mtu mzima kama huyu. Umeona bwana ndugu mwandishi? Basi yule baba kiukweli akanitamkia maneno ambayo nilichoka. Madai yake anataka kunichumbia. Nilishtuka nikasema, ha? Kweli unataka kunichumbia mimi? Akasema kweli. Nikamwambia makamo hayo. Na mimi nikijitazama umri wangu na miaka 21 kuelekea kwenye 22, na yeye umri wake ana miaka 45. Yaani nikaona kitu ambacho kama kwangu kigeni. Japo kuwa si kigeni, ila kwa sisi watoto kulia vijijini jamani, wewe acha tu mwandishi. Nikamwambia wewe unataka kunioa mimi, una mke umri huu hapo ulipofikia, ina maana una mke? Mada yake akasema mke nilikuwa naye lakini nimemuacha. Tumeshaachana kutokana na mambo yake. Unajua mengine siwezi kuyafichua mambo alikokuwa amenieleza. Umesikia ndugu mwandishi? Ikabidi na mimi ni komae, nikamwambia bwana hata haiwezekani. Naomba uniambie wewe si umenipenda na unataka kweli kunioa? Basi mimi naomba una sababu, naomba tu usiwe na sababu ya kunificha chochote. Umeona? Nikijua itakuwa vizuri. Pengine mwenzangu alikosea na mimi nisende nikafanya kama kile alichokifanya yeye yule mwenzangu. Kwa hiyo ukiniambia itakuwa vizuri. Alikataa kiukweli, baadaye alikuja alikubali, nikajua mzee kweli ana nia safi na mimi. Alichodai kwamba inaambia yule mwanamke alimfumania na rafiki yake. Nilisikitika sana. Ikawaje mpaka akamfumania na rafiki yake? Ina maana alikuwa hamtunzi au alikuwa hapati nani vizuri matunzo sawa sawa mpaka akaenda kutembea na rafiki yake. Unajua jamani, sisi wanawake maskini ya Mungu. Mimi nikasikitika, nikamwona yule mwanamke kumbe hana maana, nikaona mimi ndo mwenye maana. Umeona? Basi nikamwambia kama ndo kweli una lengo kubwa na mimi, basi fanya taratibu, uende kwa wazee kama kweli una nia dhati hasa ya kutaka kuwa na mimi. Lakini ndugu mwandishi, nikijitizama umri wangu mimi miaka 21, yeye miaka 45. Lakini nikaona basi nikubali na ombi lake, naye akafanya taratibu za kwenda nyumbani.
Sawa. Na kipindi hicho labda yeye alikuwa anajishughulisha na
Yule mzee kwa sababu alikuwa ni mfanya biashara. Biashara na alishatenda jeshini huko, kwenye mahospitali, umeona. Ni mfanya biashara maarufu mno. Kwa sababu alikuwa ana pesa yule mzee kiasi kwamba yani da. Mimi mwenyewe nilisema kweli. Ila laiti kama ningejua kama hizi pesa na utajiri wake kumbe huko mbele kuna moto, walai nisingesubutu na wala nisingeingia katika ndoa hii. Yeye biashara yake kubwa kuuza nafaka. Alikuwa anasambaza kwenye makampuni humo, kwenye mahospitali, kwenye mashule, umeona, kwenye magereza humo. Umeona kwa biashara yake kubwa, umeona. Basi kiukweli yani hela alikuwa nayo mzee wa watu. Umeona. Ila nasikitika, ningelijua kama pesa hii ya moto Mungu wangu, nisingeingia kwenye janga hili. Nisingeingia kabisa kabisa. Basi ndugu mwandishi, kilichofuata akaenda kwa wazazi wangu kwenda kujitambulisha. Umeona? Wakati huo yeye maisha yake yote alikuwa anaishi Tanga mjini, barabara mtaa, barabara 11. Umeona, akafanya taratibu zote. Aisee, ndugu mwandishi, yule mzee bwana akaniuliza, taratibu zote baada ya kufanya, akaniambia harusi yako nataka nikufanyie ya kifahari ama iwe ya kawaida tu. Mimi nikamwambia kiukweli harusi yangu nataka iwe ya kifahari kutokana na nini? Na marafiki wengi, nilikuwa na wateja wengi pale hoteli. Rafiki yangu Asha alikuwa anafahamu hili swala, lakini bosi wangu alihuzunika na wafanyakazi wenzangu walisikitika, maskini ya Mungu. Bosi wangu akajua mimi nampoteza jembe. Nilikuwa jembe mimi pale ofisini. Watu walikuwa wanakuja kula chakula kwa niaba ya kwangu mimi. Enzi hizo, ilikuwa mashallah. Sasa hivi tu niko mtu mzima hapa, hamnioni lakini uongo. Je, nilivyokuwa msichana nilikuwa na hali gani jamani? Hatari ndugu zangu, msikie hivyo hivyo. Hehe. Niacheni tu. Jamani ndugu zangu, harusi ilipangwa jamani, harusi ilifungwa. Wafanyakazi wenzangu waliniandalia zawadi. Bosi wangu aliletea zawadi. Katika zawadi ya sisi sijapata kuitegemea zawadi kama ile kwa bosi wangu. Aliumia kiukweli, aliumia sana. Na mbaya zaidi sasa, umeona sasa mume wangu baada ya kunioa akakata mguu tena pale akawa haendi hotelini. Na baadhi ya watu wengi wengi tu wakawa yani da, akasema jamani, yule binti yuko wapi? Kwa nini mume wake asije kakaa naye huko akaendelea kufanya kazi? Lakini wapi tena, mimi ndio nishakuwa mke wa mtu, maskini yangu niko Tanga, barabara ya 11, nakula raha zangu mtoto wa kike. Jamani, hizo raha nilizila lakini zilinila. Yaani sisemi inauma, inaumiza ndugu zanguni. Acheni tu. Natamani nipige kelele, natamani nilie. Sitaki, yani basi tuendelee tu ndugu zanguni. Maisha yakaanza na mume wangu. Mume wangu akawa anasafiri kwenye biashara zake, biashara zingine alinishirikisha, kuna baadhi ya miradi mingi aliniandikisha. Saa ingine akipumzika inakwenda mimi, mume wangu anapumzika. Kiukweli alinipenda yule mwanaume kiasi kwamba mpaka nilisema mimi nimepata nyota ya jaa jamani. Lakini kumbe kulikuwa kuna siri nzito imejificha ndani ya maisha yangu. Mke wake wa kwanza alikuwa na watoto watatu. Na watoto wake mimi mpaka naolewa na kwenda hapo Tanga, wapo Uganda wanasoma kwa boarding. Kutokana na hapa nyumbani wangekaa na nani, mama yao hayupo. Umeona ndugu mwandishi? Basi maisha yakaendelea, ndugu zangu wakawa shida ndogo ndogo hawana. Dadangu nini kamwezesha kiuchumi, tuisaidie familia nyumbani. Maisha yakaendelea kuwa mazuri, sijaona lolote kwa mume wangu baya, tukawa tunaelewana vizuri. Lakini baada ya muda mchache nikakamata mimba. Nilikamata mimba. Baada ya kukamata mimba, mume wangu akamleta mjomba wake kutoka kwa huko Morogoro. Anatokea kijiji cha Mgeta huko. Umeona? Wakati huo mume wangu ananishauri atakwenda kumleta mpwa wake, yani mjomba wake. Mimi nilikuwa na mimba ya mwezi mmoja. Umeona? Na tukashauriana. Baada ya kushauriana, mimi nikamkubalia mume wangu kutokana na ile hali niliyokuwa nayo, nikamwambia vizuri tu, mlete huyo mjomba wako, tutashirikiana hapa vizuri. Ukisema mimi niko peke yangu hapa nyumbani, umeona, atakuwa ananisaidia kazi ndogo ndogo za hapa, pamoja na kuwa atakwenda chuo, lakini kwanza najua atakwenda chuo, lakini wakati mwingine shughuli ndogo ndogo za hapa nyumbani atanisaidia.
Wa kike wa kiume?
Nilifurahi, wa kike, nilifurahi sana. Nikasema basi nimepata mtu wa kubadilishana naye mawazo wakati mume wangu akiwa yuko safari. Pale akaletwa yule binti. Baada ya kuletwa akaenda kuanzishwa kwenye chuo Kenford, kipo hapo Tanga. Umeona? Binti yule akawa anashiriki masomo yake vizuri, tunaelewana, hakunionyesha dosari yoyote mbaya, mtoto wa watu. Penye mapungufu kama ilimkwaza alikuwa ananiomba, mshangazi, nisamee nimeteleza, yeye ni mtoto. Nikamwambia usiwe na wasiwasi. Binadamu kukosea, vyombo vinagongana kwenye makabati, itakuwa sisi binadamu bwana. Tuendelee tu mjomba nani mwanangu na maisha yetu. Kweli Tukawa tunaendelea na maisha. Jamani, sitaki yani acha tu. Basi maisha yakaendelea. Lakini haki ya Mungu, kuna mchezo ambao sitausahau katika maisha yangu. Ule binti aliyokuja kunifanyia, siamini, sitoamini kamwe, siwezi kuamini. Sijui kama kimetokea, lakini sisemi silii na mtu, nalia na Mungu, kwa sababu bila Mwenyezi Mungu akunipa moyo kuingia katika ndoa hii, wala mimi nisingeyaona au nisinge nani, ila nalia na Mwenyezi Mungu wangu tu basi. Binti yule alinifanyia maajabu ya ajabu, maajabu mazito, lakini nilikwenda naye tu. Maisha yanakwenda, tunakula, tunavaa, tunabadilishana mawazo, na yeye na elimu yake. Mtoto yule mpaka anakaribia kumaliza masomo yake. Wakati anakaribia kumaliza elimu yake, mpwa wake akawa anamuonyesha naye biashara, anampeleka kwenye biashara hizo. Wakati mimi napumzika, mimba yangu inaendelea kukua. Yule mtoto anatoka na mjomba wake kwenye miradi, anamuonyesha shangazi yako hali yake ndo kama vile. Wakati mwingine mtu kuna shida kitu chochote, anapisha pisha katika maduka, pesa inaletwa pale, tunapigana mahesabu na yule shangazi yangu. Maisha sina ninachokijua chochote mimi. Maisha mazuri tu. Sengine wanasafiri wote, mimi nasema yuko na mpwa wake, haina neno. Kumbe aisee, wanaume wabaya jamani. Wanaume wabaya, wabaya, wabaya. Yaani sijui malipo yake nini. Mimi yaani naongea naumia jamani nyinyi. Basi tu tuwashukuru tu hao EFM jamani kwa kuleta hiki kipindi. Mimi sijui hata sijui nisemeje, lakini acha tu namwachia Mungu mimi. Jamani, mimi nasema tena EFM idumu milele, kwa sababu tunajifunza mengi kupitia EFM. Mimi nasema hivi, Waswahili wanasema hivi, kama hujui kufa nenda hospitalini mukaangalie maiti. Na kama hujakutwa na mkasa wa aina yoyote, jamani, fungulia EFM. EFM mkombozi. Tunajifunza mengi kupitia EFM. Walai, kama hukubadilika na mikasa ya wanadamu kupitia EFM, basi wewe huwezi kujifunza kabisa na hautojifunza kamwe, kwa sababu matukio ni mazito, ni mazito, ni mazito na makubwa. Binadamu mwenzako linapomkuta na akalisimulia hivi, kaa tega sikio lako lisikie, ili nawe upate kujifunza baadaye, yasikukute kama lililonikuta mimi. Naumia jamani, ndugu mwandishi, naumia, lakini ndo basi tena limeshatokea, sina jinsi, nimelipokea kwa mikono miwili. Maisha yakaendelea ndugu zangu, maisha yakaendelea ndugu zangu. Binti yule shangazi yangu mwenyewe anasafiri na mume wangu, biashara zikitokea likizo za hapa na pale anakwenda kwa dada yangu Dar es Salaam. Hivyo hivyo maisha yanakwenda. Sasa imefikia mahali yule binti anakaribia kumaliza masomo yake ya chuo. Baada ya hapo sasa kilichoendelea, yule binti ilibidi atengeneze safari ya kwenda Dar es Salaam, kwenda kutafuta nini? Kazi. Umeona ndugu mwandishi, yule shangazi yangu akaniaga, shangazi, mimi nataka niende zangu wapi? Dar es Salaam kwenye field. Umeona? Lakini nikamwambia sawa, lakini tambua mimi na mjomba wako tumekuandalia sherehe mwanangu. Lazima tukufanyia sherehe, yani umalize chuo tu hivi kienyeji yenyeji Kiswahili Swahili hata haiwezekani. Lazima tukufanyie nini? Kasherehe angalau upate kumbukumbu yako shangazi yangu. Umeona bwana? Kwa sababu pesa ipo, tulikuwa tuna shida gani? Pesa tunachezea bwana, kwa nini tusimfanyie mtoto wa wifi yangu, mtoto kwa nini simfanyie sherehe? Sasa yeye alichojibu akaniambia sawa shangazi, ngoja niende zangu Dar es Salaam nikafanye field, nikishatoka huko sasa nakuja shangazi unifanyie sherehe kubwa, na mimi nitaalika wanavyuo wenzangu, ndugu jamaa na marafiki wawepo. Nikamwambia vizuri shangazi. Jamani, kiukweli yule binti alikuwa mtiifu mno. Nilimpenda yule binti mimi. Na hatari ikitokea tatizo labda kumshtumu, nilikuwa niko nasimama najipiga kifua mimi. Nasema hawezi kufanya vitu kama hivyo mtoto.
Umeona ndugu mwandishi? Nikamwambia subiri mwanangu, shangazi yangu, tufanye sherehe, utaenda tu Dar es Salaam, usiwe na haraka. Lakini akasema hapana, ngoja niende. Nikirudi huko shangazi kitafanyika kila kitu. Sikumkatalia shangazi yangu sababu tulikuwa tunaelewana, nimemfanya kama mwanangu mdogo wangu, ni mtu ambaye mtiifu, kazi za nyumbani kwa jamani, jama nyinyi, jamani nyinyi, haki ya Mungu mzee mimi sisemi. Manake nikisema sana nitaona kama vile jamani nini asinifanyie. Nilikuwa sina shida mimi, mtoto yule kazi zote yani usafi wa ndani ya nyumba mtoto jamani, hata angelitokea mume wa kumuoa yule binti, sifa zote zingekuja kwangu. Zingekuja kwangu, wangeniona mimi labda ndio nilikuwa nimemlea nimemfunza vile, kumbe maskini Mungu wazazi wake walikuwa wamemlea, walimlea katika mazingira ya kiukazi ukazi. Umeona eh? Basi akaondoka zake Dar es Salaam. Baada ya siku mbili tatu mume wangu naye akaniaga. Sole kwanza ndugu mwandishi. Umeona eh? Wakati ameniaga yule binti kwamba anaondoka Dar es Salaam kwenye field. Umeona? Tukakubaliana vizuri. Lakini cha ajabu siku ya pili yake mume wangu naye akaniaga. Bwana we, mimi nakwenda kufuatilia nini? Nakwenda kufuatilia pesa zangu kwenye magereza kwa sababu mwezi umeshafika. Jamani, ndugu mwandishi, haki ya Mungu na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, sikuwa najua kuna kitu gani kinaendelea hapa. Sikuwa na wasiwasi na mume wangu wala na yule binti. Umeona eh? Basi nikamuuliza, wewe unaondoka nawe, lakini je, mjomba wako una taarifa zake kuhusu kwamba naye anasafiri na kwenda kwenye field? Alichonijibu mume wangu akasema kwamba yeye najua, natambua, alishaniambia. Kwa hiyo kama atakwenda zake kwenye mambo yake ya field na mimi nakusanya amali yetu, sio vibaya kama atawai yeye kurudi ama mimi. Muhimu tu tuombee nini? Dua. Nikamwambia inshallah mume wangu, inshallah mume wangu, nakutakia uende salama, mafanikio mema. Kweli siku ya pili yake kaandaliwa safari. Nikamwambia basi hamna tatizo, kama vipi fatana na mjomba wako, kwa sababu pia sanaelekea huko Dar es Salaam na wewe haina shida, mnakuwa mnachangamka hapo njiani. Jamani, nyinyi, jamani nyinyi, acheni Mungu aitwe Mungu ndugu zangu. Hatari. Kilichoendelea, wakaenda huko Dar es Salaam, mwanamke akafikia sehemu yake anayojua mwenyewe na mwanaume akafikia sehemu yake anayojua mwenyewe, kwa sababu najua yule shangazi yangu kaendelea kwenye mambo ya vyuo kwa field na mume wangu kwenye mihangaiko yake kufanya nini, amana yetu ambaye kusaidia katika maisha yetu. Umeona, nimekaa baada ya siku mbili tatu nawasiliana na mume wangu vizuri, vipi? Asema nitarudi baada ya siku mbili tatu hizi. Sawa. Na yule shangazi naye, shangazi anambia bado shangazi, nipo kama kwa muda wa wiki huku narekebisha rekebisha mambo yangu. Umeona, nikija huku tufanye sherehe ya kufa mtu. Umeona ndugu mwandishi, mimi sikuwa na hili wala lile, kama kuna kitu gani kinaendelea baina ya mume wangu na yule shangazi yangu. Jamani, kumbe mimi nilikuwa nang'ong'wa kisogo maskini. Nimeuziwa mbuzi ndani ya gunia mimi. Usilolijua kweli sawa sawa na usiku wa kiza. Wanaume nyinyi, Mungu anawaona ndugu zangu. Mungu anawaona na hayo mambo yenu. Na siku zote Waswahili husema hivi, mwisho wa aibu, wa ubaya ni aibu. Basi Mungu alinipa subira mimi, nikawa sina habari, roho yangu baridi, mume wangu kaenda kwenye mihangaiko, shangazi yangu kaenda kwenye masomo yake. Najua watarudi inshallah Mungu akipenda. Mwenyewe nilikuwa siishi kumwombea mume wangu, maskini Mungu atoka kwenye biashara zake. Nafunga mimi, na swali mimi, namuombea Mwenyezi Mungu mume wangu aende salama, arudi salama. Kwa sababu nikikumbuka mkanda wa nyuma huko, yeye mwenyewe alinichukua katika mazingira mazuri, hakunionyesha ubaya, hakuninyanyasa. Naomba, namuombea mume wangu aende salama, arudi salama. Na shangazi yangu pia nimlee katika malezi bora, hata wifi zangu wakija kumwona binti waseme kweli wifi alikaa na mtoto wetu kwa wema na amani. Yasije akatokea kutokea nikaja nikapata sifa mbaya katika ndoa hizi. Sikutaka jitokeze hayo. Kweli Mungu wangu we. Siku hiyo baada ya siku 5, nakumbuka ilikuwa saa 2:30. Nimetandika mwenye mswala wangu, nimekwisha pale, nimeswali kumwombea mume wangu. Namaliza pale mwenyewe nipate kuandaa chakula nile. Mara ghafla nasikia simu ya mume wangu inaita. Nikapokea ile simu. Katika kupokea ile simu, umesikia bwana ndugu mwandishi, napokea ile simu, nasikia sauti nzito katika ile simu. Jamani, nikajiuliza huyu nani? Mbona mume wangu ana sauti kama hiyo? Maana mume wangu sauti yake ilikuwa nyembamba. Leo nakuja nasikia sauti nzito.
Ibidi nishtuke kwa kweli. Na kwa maki, wewe nani ulioshika simu ya mume wangu? Hapa kituo cha polisi. Kituo cha polisi? Kituo cha polisi kuna nini? Mume wangu amepata matatizo? Huyo askari anielezi vizuri. Kwa kweli nilipata mshtuko jamani. Nikawa nataka kujua nini kimempata mume wangu, Mbona wanaficha ficha? Ndugu mtangazaji, yeye nikaona kama mikojo nataka kukojoa, mavi si mavi. Yaani ili mradi tu tafulani naona pressure si pressure. Sijielewi, nakwambia polisi mume wangu kakamatwa, polisi mume wangu kaua mtu, polisi mume wangu kakapeleka, kuna nini? Umeona eh? Roho inanidunda, nakwambia natetemeka, nasema mume wangu kimempata nini jamani? Mume wangu kaiba, mume wangu nini? Uko polisi imekuwaje? Namuuliza yule askari, naomba niambie mume wangu kakumbwa na kitu gani? Askari ananificha ficha, wewe nani? Nikamwambia mimi mkewe. Upo wapi? Nikamwambia mimi nipo Tanga. Huyu nani wako? Nikamwambia huyo mume wangu, mimi mume wangu huyo. Basi kama ni mume wako amepata matatizo. Jamani, ndugu mwandishi, najiuliza maswali mara tatu tatu, kimempata kitu gani mume wangu? Naomba wewe askari niambie mwenzio, mbona unanitia pressure mie? Huyo askari akawa na sita kuniambia kilichomkuta mume wangu. Basi ndugu mwandishi, maswali akaendelea kwa yule askari, umeona? Wakasema kweli kabisa, uhakika kweli wewe ni mkewe? Nikamwambia mimi nina uhakika 100%, hata kama ukitaka nipige vyeti vyangu picha nivitume huko inawezekana. Umeona huyo ni mume wangu kabisa. Akaniuliza toka ametoka hapo nyumbani na siku ya ngapi? Nikamwambia toka ameondoka hapo mume wangu ana siku kama ya 5 ama ya 4. Umeona eh? Wakasema basi sawa, sisi tunataka tujilizishe kama wewe kweli ni mkewe. Umeona, mimi nikamwambia kweli kabisa, uhakika 100% huyo ni mume wangu, ila naomba mnifahamishe kama kuna tatizo limemkumba basi niweze kutoa taarifa nyumbani kwa ndugu na jamaa. Wakasema huko Dar es Salaam una ndugu? Nikamwambia mimi huko ndio na ndugu yangu ambaye ni dada yangu wa baba mmoja mama mmoja. Anakaa wapi? Ni mwalimu wa Kinondoni hapo Ananasifu. Umeona, akasema tutumie namba zake. Nikamwambia sasa nikutumie namba za dadangu, kwani hilo tatizo mimi mkeo sipaswi kulijua? Umeona? Wakasema utalijua. Nikamwambia haiwezekani, siwezi kutoa namba za dada zangu za dada yangu bila kujua tatizo lilompata mume wangu. Umeona? Yule askari akawa naona anasita kuniambia tu kile kilichomkuta mume wangu. Na mimi nikawa nasisitiza, naomba niambie tu, usiwe na wasiwasi, kwa sababu mimi hapa nilipofikia ni mtu mzima. Umeona? Kwa chochote utakachokiniambia kiwe cha heri kiwe cha shari nitakabiliana nacho. Mungu ndo ameshaandika. Sasa leo unapoamua kunificha unamaanisha nini askari? Naomba nipe ukweli. Umeona, yule askari akakata simu. Baada ya kukata simu, ndugu mwandishi, ikabidi natafakari nini kwani kimetokea? Kimemkuta nini mimi mume wangu? Nikawa napiga namba ya simu ya mume wangu, simu haipokelewi. Napiga simu ya mume wangu, simu haipokelewi. Yaani sasa hiyo mimi pressure juu, nikasema mume wangu kimemkuta kitu gani jamani? Au kadhulumiwa hela? Au kapatikana na majanga na majambazi wamempola hela? Au kawatukana huko manani au manani gerezani huko au nani wanajeshi maskari huko jeshini kawatukana jamani. Kwani mimi sipasi kuambiwa? Inapaswa niambiwe jamani, mimi mkewe. Umeona? Basi nikaona hakuna sababu, nikaona kwa kutaka nielewe zaidi, nikaona hakuna sababu ya kutokutuma namba kwa yule askari ya dada yangu. Ikabidi nitume namba ya simu ya dadangu kwa yule askari. Umeona? Basi mimi tena mawasiliano na wale askari kwa hakuna, kwa mawasiliano na dadangu tu, kinachoendelea sijui kilichompata mimi mume wangu. Umeona? Matatizo tu moja kwa moja. Umeona? Basi ikabidi sasa nimpigie mimi simu dada yangu. Baada ya kuona mbona sielewi, nikampigia simu dadangu, kumpigia simu dadangu, cha kushangaa namsikia analia. Umeona? Nikajiuliza, dada nini unalia? Maana mimi kuna namba nimepigiwa na askari ya mume wangu, wametaka namba yako. Sasa kuna kitu gani dada juu ya mume wangu mimi, kimekuta nini mume wangu? Dadangu akawa anasema wewe usiwe na wasiwasi mdogo wangu, tulia tu. Lakini nitulie vipi na wakati mbona unalia dada? Kama kuna jambo limemkuta mume wangu usinifiche dadangu. Wewe ndo mkubwa mwenzangu dada, naomba nifahamishe tu ili mimi nijiandae nijipange, kama kuna yote limemkuta au kaiba ama nini dada. Dada akasema usiwe na wasiwasi mdogo wangu, kila kitu narekebisha. Umeona, usiwe na wasiwasi wowote, mambo yatakuwa vizuri tu, tulia, lea mtoto wako vizuri. Kidogo nikapata amani na maneno yale ya dadangu. Umeona? Lakini kila saa nilikuwa napiga simu ya mume wangu haipokelewi. Umeona? Kumbe kuna kitu kimetokea huko ambacho mimi mpaka dakika sasa hivi nilikuwa sijakielewa. Lakini mambo yote alikuwa anaelesha dadangu. Umeona? Sikulala mimi, sikupata usingizi, niko macho namfikiria tu mume wangu, namfikiria dadangu, kwa nini analia dada? Kuna nini kimetokea? Au yani nimevurugwa tu.
Umesikia ndugu mwandishi? Basi mpaka kesho asubuhi ikabidi dada nimpigie simu, akaniambia dada nani, tulia tu mdogo wangu, mimi naelekea hospitali. Nikamwambia unaelekea hospitali vipi? Mume wangu kalazwa. Akaniambia mume wako kalazwa. Basi nikasema baba pengine mume wangu anaumwa. Umeona, dadangu akaenda kule na akamuuliza hali ya mume wangu, nataka niongee na mume wangu dada, kama umeshafika hospitali. Hivyo unavyokaa kimya dada, mimi nitakuwa sikuelewi dada, kama umefika hospitali nipe mume wangu niongee naye. Dada akaniambia bado sijaingia hapa, maana kuna pilika pilika, lakini nikiingia ndani kwa hospitali nitakupa uongee na mume wako. Haya basi, matokeo yake nikipiga simu tena dada hachukui simu wala anipokelei simu. Napiga simu ya mume wangu inaita tu, mwisho wa siku simu ya mume wangu ikazimwa. Nikatena sielewi chochote, namtumia message dada, dada mbona hivi? Mwisho tena leo nyingine nasema mume wangu kimempata kitu gani jamani, sina moja nalolielewa. Mpaka kufikia saa 7 mchana ndo dadangu tena anapiga simu, anaweza kwamba mdogo wangu huo ndo ukubwa, umeona ukubwa ndo huo mdogo wangu. Basi dadangu akawa ananifariji, ananiambia mdogo wangu ukisikia ukubwa ndo huo, kila mtu ili janga linamkuta. Mimi nikasema kwa nini dada anafikia tu ananiambia namna hii? Au mume wangu kishapoteza maisha Kwa nini dada anifariji hivi? Kwa nini dada ananiambia maneno kama hayo mimi? Saa hiyo hiyo nikajiona nguvu sina, viungo vyote vimelegea, na mkifikiria mume wangu kimemkuta kitu gani Mungu wangu, na sababu hasa ilomfanya mume wangu apoteze uhai wake nini? Umeona, ndio nilikuwa sijui tena. Basi ndugu mwandishi, dadangu tena hakuwa na sababu tena kunificha chochote. Ilibidi tu anieleze ukweli wa mambo yote jinsi kifo cha mume wangu kilivyotokea. Ndugu zanguni, ni aibu. Yaani naona kama dunia imenivua nguo, naona kama nimezalilishwa, naona kama nimekashifika. Mume wangu amejua kunikashifu mie, mume wangu amejua kunizalilisha. Kifo alichokufa mume wangu kilikuwa ni kifo cha aibu, ni kifo cha kashfa. Yaani nikasema mume wangu alifikia hapo, amefikia hapo mume wangu. Mimi nilikuwa najua yule ni mjomba wake, kumbe alikuwa ananing'onga kisogo mimi. Nyi wanaume nyinyi, ndugu mwandishi, wanaume wabaya nyinyi, wanaume Mungu anawaona nyinyi jamani nyinyi. Jinsi nilivyokuwa nampenda mume wangu mimi, alikosa nini kwangu mimi? Nilivyokuwa namfariji mume wangu, anapoondoka mume wangu namfanyia ibada huko nyuma, aende salama arudi salama. Leo alifikia hatua kwenda kunichezea mchezo kama ule na yule binti ambaye nilimfanya kama mdogo wangu, kama mwanangu. Kitendo cha kwenda kunitendea maishani mwangu sitakisahau kamwe. Leo inaniuma mimi. Yaani nazungumza hii aibu hii mimi nitaiwekea. Nimetoka mpaka kwenye magazeti. Waandishi wa habari kuja wananioji kwenye maruninga humo, kwenye maredio nakashifika. Kwa nini nimekwenda kunipata aibu kama hii kwa mume wangu? Ndugu mwandishi, ni aibu. Ni aibu kubwa ndugu mwandishi, nafikiria naianzia wapi. Dada yangu ananiambia kwamba mume wangu alikufa gesti na mjomba wake wakiwa wakishiriki katika tendo la ndoa. Mwenyewe namjua mume wangu alikuwa na matatizo ya pumu. Na wakati tuko katika tendo la ndoa na mume wangu nilikuwa najua mwenyewe akishafikia ile pumu imekuja juu, najua mwenyewe nimfanyeje mume wangu. Lakini yule binti alikuwa hajui chochote. Leo mpaka umepelekea umauti kumfika mume wangu gesti. Ni kifo cha aibu kwa kweli. Imetoka mpaka kwenye magazeti. Mimi mwenyewe nimetoka mpaka kwenye magazeti, ndugu mwandishi. Ni aibu, sipendi yani kuna nini, lakini nawashukuru sana EFM kwa kutoa kipindi hiki ambapo mtu unatoa lako la moyoni. Ndugu zangu, wadogo zangu, dada zangu, mama zangu, naomba mjifunze kupitia kituko hiki nilichofanywa mimi na mume wangu na mtoto wa ifi yangu. Ndugu mwandishi, yani aibu, yule mtoto wala hakuwa mtoto wa ifi yangu wala nini. Yule mtoto sijui alimuokota wapi. Umeona? Yule alikuwa ni mke mwenzangu kumbe, ambaye mimi niliuziwa mbuzi ndani ya gunia. Yaani kama sijui nisemeje. Umeona, baada ya ndugu jamaa kupata taarifa ndio kaja kujulikana kumbe yule alikuwa wala. Basi ndugu mwandishi, baada ya kufanyikana uchunguzi, yule binti wala hakuwa mpwa wake wala hakuwa mjomba wake kwa kweli. Ni kabinti tu alikaokota sijui mkoa gani, kumbe alikuwa mwanamke wake hawala yake mkubwa. Wakati mwingine kumbe alikuwa anafanya mambo hata pale nyumbani, pale pale hapa pale pale Tanga tulipokuwa tukiishi. Umeona, na mwisho wa siku akawa ameshikiliwa tu na maaskari, na mimi nikataka niwashe gari yangu niende zangu Dar es Salaam nikashuhudie mwili wa mume wangu.
Wakaniambia usiwe na wasiwasi, pumzika tu, tutafanya process za mazishi, atakuja kuzikwa huko kwa mume wako. Na yule binti baada ya kufanya uchunguzi kwenye mwili wa mume wangu, ikagundulika mume wangu alikufa tu kwa tatizo lake la pumu, kwa hiyo hakushiriki mauaji yule binti, ikabidi aachiliwe huru. Na mimi ndo kama hivyo nimempoteza mume na zile mali, ikabidi tena umeona bwana ndugu mwandishi. Baada ya hapo zikafanywa taratibu za mazishi, tukazika pale. Baadhi ya mali mume wangu aliziacha, na kuna nyumba moja tukampa mama mkwe wangu. Umeona hiyo sheria ipo. Umeona na kale kabinti kasiju kakapotelea wapi, ghafla tu kakaja kakazuka akasema sijui ana mimba. Umeona, kwa nini anahitaji mali za mume wangu? Umeona, nikasema huyu mwanamke anahitaji mali za mume wangu mimi. Kitendo alichonifanyia sidhani kama anaweza taka akanyosha mdomo wake na kuongea vitu kama hivyo. Kiukweli ndugu mwandishi, mali za mume wangu zote zilikuwa chini yangu, biashara nilikuwa nimezikamata mimi mwenyewe. Na yule binti nilimsambazia ujumbe kwa wapambe wa kwetu, nikamwambia ninamtaka siku yake aje atie mguu hapa kwenye nyumba yangu hii, kama sikumkunguta na bastola mimi hata familia yake msahau katika maisha yake. Kwa kweli nilichukia sana ndugu mwandishi. Nikasema popote pale nitakapomwona ama zake ama zangu, kama alitiwa mimba na mume wangu atajijua mwenyewe, akamtafutia huko kuzimu aliko, kwa sababu nyinyi wanaume nyinyi ni washenzi vibaya sana. Yaani na sisitiza kusema hivyo, yani natumia lugha chafu kwa sababu yani nimeumizwa vibaya sana mimi. Umesikia ndugu mwandishi? Yani ninawachukia wanaume. Ndugu mwandishi, ninawachukia wanaume. Labda nitoe angalizo, sio kwa wote, ila kuna baadhi wengine ni mafedhuli. Ni mafedhuli. Hapa ninavyoongea ndugu mwandishi, ninavyokuambia sina shida na mwanaume wa aina yoyote, kwa sababu hapa nilipo ni tajiri tosha. Nina mali, nina uwezo wa kumsomesha mwanangu hata miaka 100. Alafu leo mbwa tu from nowhere atokee kwetu, mimi nina mimba nataka kulisi. I say ama zake ama zangu, popote nitakapomwona anitamkie maneno kama nitamlima bastola, hata maiti yake yajikatae. No, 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 ndugu mwandishi, sikiza nikwambie, sio kama mimi sitaki kuwa na mtu ama sitakiwi, ninatakiwa sana, lakini nikikumbuka yalionikuta huko nyuma, sihitaji kuwa na mwanaume wa aina yoyote. Yaani naongea hivi hata kama wapo kwa wanaonisikiliza, kwa wanaume wanisikie. Na shida gani sasa hivi? Kwa sababu unaona wanaume blood fucking wapumbavu tu. Kwa sababu mtu hata ukisema ndio haya, unaweza ukasema ukachukua mwanaume aje, wewe una mali zako, ukaja ukamweka hapa ndani, ukamwandalia kila kitu, ukamtengenezea maisha yake, mwisho wa siku anakuja kukufanyia balaa, akawa na mtu wake huko, binti anayempenda akaja kufanyia visa, hata hivi vya kwangu mimi vikawa mara mbili yake. Sikiliza ndugu mwandishi, mimi hakuna mtu aliyekuwa anapenda wanaume kama mimi. Mimi nilikuwa napenda sana wanaume, umeona, na niliwashiba, na ndio maana hata mume wangu alipokuwa kisafiri nafunga, sisi Waislamu bwana, nafunga na swali zile suna zangu, sunati za usiku, namuombea mume wangu aende salama arudi salama. Leo kitendo kilichokuja kunifanyia mimi, na waamini vipi tena nyinyi wanaume? Yaani sikufichi ndugu mwandishi, hata kama niko katika gari yangu na drive, namkuta mwanaume pale ananyeshewa na mvua, nampita kama uda ilojaa, simpi hata lift, kutokana na ushenzi mliokuwa mnatufanyia sisi wanawake. Aisee, ni wakikatili sana. Sasa inakuwaje mimi nikakae chini tena chini nimpende mwanaume?
Labda ikitokea mtu anahitaji labda aishi na wewe, lakini anakiri kabisa kwamba ni msalabu, je, utakuwa tayari?
La, sipo tayari. Sipo tayari kabisa kabisa ndugu mwandishi, sipo tayari, nasema na hapa kwa haki ya Mola wangu ananishuhudia, sipo tayari. Kwa sababu kitendo nilichotendwa sitakisahau maishani mwangu, na hili ni funzo kwa wanawake wenzangu mnaonisikia. Mjifunze kupitia vituko hivi visa tunavyovipata sisi wanawake wenzenu.
Sawa, la mwisho kabisa, ushauri wako ni nini labda kutokana na mambo yote yaliyokutokea?
Ushauri wangu ndugu mwandishi, kwamba mimi sihitaji kuwa na mwanaume wa aina yoyote na sihitaji kuolewa. Kwa sababu hapa nilipo nina shida gani? Kama ni pesa ninayo, nina mabasi yangu yanakwenda Uganda, Mombasa, nina icha zangu hapo kibao zinapigwa maruti huko Dar es Salaam, nani Mbagala, sijui wapi, chungu mzima. Shida iko wapi? Na namtafuta mwanaume wa nini labda kwa mfano? Umeona? Na ninavyoongea hivi si kama nawapotosha wanawake wenzangu. Oleweni, ila kitakachokwenda kuwakuta ko mje msimulie hapa EFM na wengine wapate kujifunza kupitia hayo yanayowakuta kama ilionikuta mimi. Ushauri wangu ndio huo.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.